Uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 ndio uchaguzi wa kwanza kufanyika chini ya mifumo ya katiba mpya iliyopitishwa katika kura ya maoni ya mwaka 2010. Katiba hiyo mpya inatoa mapendekezo ya jinsi ya kuimarisha uongozi na usimamizi wa rasilimali za umma kwa kuhusisha makundi ambayo awali yalikuwa yametengwa. Kwa sababu ya katiba hiyo, vijana na wanawake na walemavu wana fursa ya kushiriki katika maendeleo ya taifa bila ya kubaguliwa. Hata hivyo, imebainika kuwa wanasiasa wengi hupenda kuwatumia vijana kwa manufaa yao ya kibinafsi, hasa wakati wanapotafuta kuchaguliwa katika nyadhifa mbalimbali. Ili kuhakikisha kuwa jambo kama hilo halingetendeka, shirika la kijamii la Kenya Community Support Centre KECOSCE limekuwa katika mstari wa mbele kuhamasisha vijana hapa mkoani Pwani kuhusu kuweka amani wakati wa uchaguzi. Katika msururu wa mikutano yenye lengo la kuelimisha vijana kukataa kutumiwa, KECOSCE iliandaa kongamano ambalo vijana walifunzwa kuhusu sheria na kanuni za uchaguzi na jinsi wanavyoweza kujiepusha na ghasia.
Wewe kutoka Mvita ambaye wewe ni mkazi wa Mvita, nikupeleke Changa.
Adam Ambesa, ambaye alikuwa mkufunzi katika mkutano huo, aliwashauri vijana kukoma kujihusisha na ghasia.
Katika baadhi ya gazeti wamekuchapishia karatasi hii. Karatasi hii wamejaribu kuandika ndani mambo ambayo ikiwa ungefanya au mimi ningefanya, basi tutakuwa tunaenda kinyume na sheria ya nchi. Mfano, intimidation. Kuna watu ambao wanafanya intimidation na tunawajua, sio kwamba usipopiga kura kwa huyu utakiona cha mtema kuni. Sehemu ya pili, creating undue influence katika masuala ya kuchukua kura, na haya ni mambo yamefanyika. Kuna baadhi yetu ambao tuliambiwa live in place X but go and take your vote in place Y. Kuna wengine wamegurishwa kutoka huku wakaenda huku, that's an electoral offense. Kwa nini ukubali kuchukuliwa? Kwa sababu unakuwa induced. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba all the problems in a center kwa vijana tuweze kufanya nini? Kuacha. Na ni vizuri kwamba mashirika yanafanya bidii kwamba tuweze kuwa na different approach katika mwaka huu, au tukafungwa pamoja na nini na fine. Kuna jambo lingine, purchase and destruction of documents. There are some people ambao wanataka kuinfluence the election in a way. Kwa hivyo they are buying some documents like a national identity card ya mtu, wakawa wanafanya nini? Wanachukua. And the people being used si wengine bali ni sisi. Ni kweli kwamba watu wengine wameanza kutishia watu, watu wengine wanazungumza maneno ambayo yanaweza kuleta shida. Kutishia electoral officers, IEBC officials, kuwatishia kwamba you must do this, if you don't do then mtaniona cha mtema kuni. Hayo mambo yanafanyika. Then when you are voting, use your head, informed choice, ili usije tukaimpose kwamba I'm voting for you wakati wewe pale ufanyi nini, watu hawakupendi, labda wewe unashiriki katika mambo ya ajabu, lakini kwa sababu umepitishwa, basi ile inakuwa nini, inakuwa utabakia pale, lakini there's nothing you'll do. So transportation of voters ni makosa ya kuapisha watu, watu kuapa kwamba tunajifunga sisi kwamba we shall vote for so and so, inafanya uchaguzi unakuwa not free and fair, na mara nyingi kunachaguliwa mtu ambaye hafai. Tuko pamoja?
Sasa nataka kujua, jua kuna watu wengine huwa hawapendi siasa ama yuwapenda siasa lakini hapendi kuona mabango ya watu wamebandikwa kwenye nyumba zake. Na utaona unalala unaamka asubuhi, ukija basi nyumba itapakazwa makaratasi yote, wakati mwenyewe huna haja. Ukija ukiwabambua yale pia huwa ni hatia ama ni vipi?
Swala la kubandika picha za watu katika majumba, hakika hili ni swala ambalo lina taratibu yake na sheria yake. Si vizuri kubandika, na hii ni moja katika kazi ambayo itafanywa na lazima iweke legislation ya hizi posters, vipi zitakuwa. Na hii imefeli kwa sababu kwanza tumeshindwa kupitisha mswada ambao una regulate matumizi ya nini, ya pesa. Kisha lazima tuweke mswada watu wa NEMA, National Environment Management Authority, waweze kuweka namna ya kucontrol picha ambazo zitakuwa katika eneo. Na pia serikali ya kaunti inayo kazi, inalo jukumu kwamba Election zetu tutaziendesha kwa njia hii katika kaunti yetu, na picha zitabandikwa kwa njia hii.
Nilikuwa nauliza kama pengine nilikuwa nishachukua kura na nilikuwa niko na ID ndo nikachukua nao kura, alafu baadaye ID yangu ikaja ikapotea. Sasa nilikuwa nataka anijibu nione kama ni sawa vile najua, ndio pia mimi niongee tena.
Kuna swala la lost ID. Nimesema kwamba gazeti ya leo ukiangalia utaona hii karatasi hii. Frequently asked question about the electoral process. Wakauliza, can I vote if I don't have my ID or passport? Wakasema no, you must have the document you registered with, that is national identity card ama passport.
Vijana pia walielezewa kuhusu nafasi zinazotolewa na katiba mpya na hasa katika serikali za majimbo. Mwanaharakati wa masuala ya haki Evans Gachie aliwataka vijana kujiunga pamoja ili kuhakikisha wanafaidi fedha zinazotolewa kwa serikali ya majimbo.
15% conditional grant, unconditional grant and equalization fund. Hizo pesa zote zitakuja, na usisahau CDF bado inaendelea kwa kila constituency. Hiyo ni pesa ngapi inaingia kwa county? Almost 10 billion. Do you have the capacity ya kutumia hiyo pesa? That's another question. That's another challenge. Because in the first 5 years I don't think mtakuwa na capacity ya kutumia pesa zitakuwa zinarudi Nairobi. Go and prepare your CV. Kama huna CV, go and prepare documents. If you have good documents, serikali itakayoingia itakuwa na nafasi kadhaa kadhaa. Kuna zingine zitachukuliwa na mabaraza. Kuna wafanyikazi wa baraza sasa hivi, si ndio? Wata transit into the county government, lakini bado hatajaza zile nafasi zote. So kutakuwa na announcement kwa gazeti kwa kila county, nafasi za watu ku apply kazi. Are you ready or not ready? Siku ile tu kura itatangazwa hivi, chief atakuwa village administrator, DO atakuwa village ward administrator, si ndio? Na sub county administrator. Now they have not been vetted under the new constitution, si ndio? Now they'll be vetted. Now the requirement is wao wamesomea management ama administration. Maybe ma DC na ma DO wengine watasurvive manake wako na madegree, washasoma hizo vitu. Problem ni pale chini sasa. Machifu wengi ni standard 7, standard 4 ile ya zamani. Madegree machifu ni wachache siku hizi na ni wale wamejisomesha juzi juzi. So mtu ambaye hana management administration pale mtaani, kama hujasoma management administration na ulikuwa chifu, utapewa early retirement uende zako nyumbani, then it will be advertised, watu waje na makaratasi uapply. Si mtapata hizo kazi nyinyi vijana?
Kufikia mwisho wa kongamano hilo, vijana walielezea furaha yao kwa kufundishwa kuhusu kuweka amani na mikakati ya kufaidi rasilimali za serikali mpya.
I have seen youth here who attend forums karibu 100, sio? What are you doing with that information? Manake tumefika mwisho sasa. On Monday we are going to vote. That means we are going to have all the offices, sio? What are you going to do with hizi forums zote tumezungumzia? Manake sisi kama KECOSCE tunasema tumefanya ya kutosha, nafikiri tusiite. Sasa tunataka vijana, uongozi wa vijana uko wapi? Gavana akifika pale, tumetengeneza list ya vitu ambavyo tunataka vifanyiwe vijana. Tunataka stadium ngapi, wapi? Are we done that? Tunataka IT centers ngapi, wapi? Have we done that? Have we done that? Health facilities ambazo zinalenga sana vijana. When we meet again, we are going to meet in April, and that means you'll be in another. How prepared are we? One, to ensure that from today up to April there will be peace. How prepared are we? How prepared are we to refuse to be used? Because the main agenda of these forums is to strengthen young people to refuse to be, tukatae kutumiwa. So between now and the next days and the next months, are we still the same gangs that can be recruited and we can go and cause violence? Are we the same gang? Do people see us as gangs for hire? Or they see us as organized youth who know what they want?
Kwa majina kamili naitwa Hamadi Mohamed na mimi ni mkazi wa Likoni katika sehemu inaitwa Bomani. Leo hii katika forum hii nimeweza kujifunza vipi naweza kujijua mimi kama kijana na kutokushawishiwa na wanasiasa ama na mtu yoyote yule. Nimejifunza kuwa mimi ni kama Hamadi, nisimame kama Hamadi, na si kuwa mtu ataweza kunibadilisha fikra zangu. Kama mimi ni chairman wa vijana katika Youth Empowerment Project. Kwa hivyo I have a group ambayo tuko nayo na imani kwamba pia katiba mpya imeweza kutambua vikundi. Kwa hivyo nina imani kubwa sana mimi kama chairman nitaweza pia kubadilisha sera za kikundi na kuweza kufaidika kupitia hii katiba mpya pamoja na devolved government ambayo inakuwa inakuja. Naam.
Majina yangu kamili ni Asha Ahmed Athman. Nimetoka mtaa wa Majengo. Nimekuja hapa kujielimisha kulingana na uchaguzi huu unaokuja kuhusiana na amani ili niweze kuwanufaisha wenzangu ambao wako chini mashinani na hawajui umuhimu wa kuweka amani. Nafasi nyingi za vijana katika huu uchaguzi tunaokwenda kupiga kura. Na ikiwa vijana tutawajibika, tutaweza kuzishikilia nafasi hizi kwa uzuri na kuweza kupata manufaa zaidi kuliko wakati wa nyuma vijana walikuwa wakiachwa nyuma sana. Nitaenda niitishe vijana wenzangu, niweke kama kongamano, niwaeleze umuhimu wao kwa jamii na katika serikali kwa ujumla.
Na binafsi?
Binafsi mimi pia singependa niachwe nyuma katika hizi nafasi ambazo ziko katika vijana. Kwa hivyo nitawajibika kama kijana kwa vijana wenzangu ili sote tupate kunufaika.
Kwa majina naitwa Sabina Kaugi, natoka Changamwe katika kikundi cha vijana cha by the name Nepotech, Kenya Network of Post-Test Club, ambapo mimi ni vice chairperson kwa a group inside there inayoitwa Youth Bunge, Enlightened Youth Bunge. As in vijana watapata chance ya kuwa kwa village council because there is some, kutakuwa na stakabadhi kadhaa yenye utaenda kupeleka pale ndio uweze kuingia. Hiyo ni kitu moja sikuwa najua, lakini angalau leo nimejua.